Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Issack Kamwelwe ametishia kumfukuza kazi mhandisi mshauri wa kampuni ya LEA International Limited kwa madai ya kushindwa kusimamia kwa makini mradi wa ujenzi wa barabara ya Usesela hadi Komanga yenye urefu wa kilomita 117.5. Juma Kapipi ndio mwenye maelezo zaidi.
Akiwa katika ziara ya ukaguzi wa mradi wa ujenzi wa barabara za mkoa wa Tabora, Waziri Issack Kamwelwe anabaini mapungufu kadhaa katika barabara ya Usesula Komanga. Kwanza, anaanza kutilia shaka ujenzi wa madaraja.
Madaraja wanayoyajenga pamoja na makalvati, sikuridhika na utengenezaji wake kwa sababu mchanga uliotumika haufai. Pamoja kwamba nimeuliza mhandisi mshauri LEA akaniambia kwamba walienda kuyatesti yakakubali. Yakakubali. Sijajua kama alienda kutesti na mtu wa serikali.
Barabara hii ya Pangale au Usesula Komanga inayogharimu zaidi ya shilingi bilioni 158.8. Waziri Issack Kamwelwe anasema serikali haitokuwa tayari kuona udanganyifu ukifanyika ambao utasababisha kupatikana kwa barabara isiyokidhi kiwango. Hapa akatoa tamko juu ya mhandisi mshauri.
Lazima angaliwe vizuri, vinginevyo huyu atatulisha matango poli, vijana wanasema. Kwa sababu kwa maeneo ambayo nimeyakuta yale makalvati yakipimwa aliyoyazika yakakuta hayafai, mfukuzeni.
Suala la madai ya kukosa ajira za vibarua katika maeneo ya mradi wa ujenzi wa barabara hizo, nalo wananchi wakapaza sauti zao mbele ya Waziri Kamwelwe.
Kuna vijana wapo wana uwezo wa kazi ndogo ndogo, zile kubwa kubwa za fani wabakie wenyewe za fani, lakini hizi ndogo ndogo za kufyeka misingi labda na kufanya fanyaje, tukuombe.
Hata hivyo, Waziri wa Ujenzi Issack Kamwelwe ameridhishwa na utendaji kazi wa mkandarasi mzawa kampuni ya Samota na wenzake wawili wanaojenga barabara ya Urambo Kaliua yenye urefu wa kilomita 28 ambayo inagharimu zaidi ya shilingi bilioni 32.
Lakini bahati nzuri kwenye mradi huu hujachelewa. Kwa hiyo unakwenda vizuri. Ndio niliona, unajua wakandarasi wazawa kila nikipita na mimi nawashauri na mimi naweka kwa utaalamu kangu kidogo.
Kweli itakuwa sio jambo la busara sisi tukatafute watu tofauti na hapa mnapoishi nyie karibu na barabara hii. Lazima tuwape kazi nyie, kipaumbele ni wa kwanza nyie.
Asante. Asante.
Ikishindikana ndio tunakwenda kwingine.
Amin.
Aidha, mkoa wa Tabora hadi kufikia mwaka 2021 utakuwa umefunguka kwa kiasi kikubwa kwa kuwa na miundombinu ya barabara za kiwango cha lami na hivyo kurahisisha kasi ya maendeleo ya kiuchumi ambayo imekuwa ikikwamishwa kutokana na kukosa barabara zinazoweza kupitika kirahisi katika kipindi cha mwaka mzima, ikiwemo msimu wa mvua za masika ambazo zinaponyesha kwa wingi zinakata mawasiliano ya kutoka eneo moja kwenda jingine. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.